Na 2000 yangu sehemu fulani. Hii inatokana na nini Zu?
Ndio.
Kwanza ni kweli kuna hii kitu? Uwezo ushe kukuta?
Ya kwamba
Yaani ndio hivyo, mimi nakuja nakwambia hebu niazime 2000 hapo nimpe boda mara moja aondoke. Alafu mimi na tutamalizana. Akili yako inatulia baada ya kuchukua 2000 yako.
Hapana. Muda wote nawezeka na kuangalia mume tu unatokea wapi, mo baba yuko wapi, yuko wapi?
Mlango
Kaenda huko atatokea huko anatokea kule. Bwana mimi naondoka, ni ile 2000 yangu.
ukisikia redio ndani imezima unapata wasiwasi.
Awe.
Yupo hebu mgonge. Ana 2000 yangu mwenzene ndo nauli.
Zipo hizo ndio.
Yaani akili haitulii.
Hivyo hivyo nakudai.
Ah, si nikasahau na ndo nakukumbusha.
Hivi na mimi naye mtu wa kusahau mie. Hivi na hivi 2000. Ndio, basi basi nilikuwa nataka nijue tu.
Kwa nafsi iko nini? Eti Zura, kwa nini? Kwa nini nafsi haitulii?
Ah, we. Pesa.
Kwa nini nafsi haitulii Zura?
Pesa position.
Yaani mwingine eti kaka mzigo sio utakuwa nakumbuka.
Ah, ndio hivyo. Hivi na nani hapo na hapo nacheza cheza.
Kwa nini nafsi inakuwa haitulii?
Hivi jana nikupa 2000 eh? Eh, ndio ulinipa ndio. Ah, nikupe. Amna nilikuwa nakukumbusha tu, amna nilikuwa nakukumbusha tu.
Amna wala hata usijali nilikuwa na nini mwenzako mimi kichwa changu.
Basi.
Kichwa chako vipi? Roho haitulii. Na hii pia mimi
Hii hapa amna na nilikuwa nataka tu nijue kama unakumbuka.
amna mimi nilikuwa nakukumbusha tu ila amna tu chukua tu hela.
Utanipa tu baadaye, usijali, usijali. Na wewe naye. Haya. Kumbe.
Hivi kwa nini? Hapo hizo mimi nilikuta kwenye daladala.
Ah, we.
Mimi nilikuta kwenye daladala nilitoa 10,000 konda nakiwa kate 500. Sijatulia Zura. Wakati anaendelea kudai wengine.
Unaomba umwangalie yuko wapi?
Konda.
Tayari.
Sije kasahau. Yaani roho haitulii. Kuna mwingine aliondoka na konda.
Bwana bwana pesa mo baba pesa.
Kuna mtu Zuu alishuka na konda kwenye gari. Akaenda kutafuta naye change.
Mama.
Akasema acha nikusaidie, unaweza kugonga na gari ukafa.
Ha.
Sasa kumdai marehemu inakuwa issue. Ngoja tu nikusaidie.
Ha.
Sije baadaye nikamdai marehemu. Hivi ni kweli inakuwa hivi?
Mtaani wao wanawaza nini?
Ni kweli kabisa. Yaani mtu ukimwazima hela, yaani hata kama itakuwa buku mbili, yaani kwa maisha sasa hizi roho haitulii. Yaani roho haitulii kabisa, yani unamwaza yani. Sababu uchumi wenyewe sasa hizi umekuwa ni mgumu mno yani. Kwa hiyo maana hela anapoitoa lazima utoe kihesabu hesabu. Tofauti na zamani, zamani mtu unaweza ukatoa hela nao wazo yani, lakini sasa hizi maisha magumu. Kwa hiyo lazima hela anapoitoa lazima uiwazie, yaani unaiwazia kabisa. Yaani kwa hiyo swala ni la ukweli kabisa, yani sasa hela imekuwa ngumu mno na uchumi wenyewe ni mdogo. Uchumi siseme sio umebana sana yani. Kwa hiyo ni kweli kabisa, hata ongopi yani sasa mtu ukimkopesha mtu hela lazima wewe unawaza inarudi saa ngapi?